Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina anaitwa Isaac Jonas Sumbali, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo niko hapa kuzungumza na umma wa Tanzania kutokana na mambo makubwa anayofanya Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambapo tunaona katika siku mbili zilizopita ameridhia kuongezeka kwa mshahara kwa wafanyakazi, ambapo tumeona ameridhia kuongezeka kwa mshahara wa asilimia 23.3, ambapo ameongeza bilioni 1.59, ambapo ni ongezeko kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wasomi kwa ujumla tunasema mama anaupiga mwingi sana, kwa sababu ili swala halijawahi kutokea toka miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo mama ameweza kuwaona wafanyakazi, na kwa kweli hii itaenda kuongeza morali sio tu kwa wafanyakazi wa sehemu nyingine, tunaanzia hata nyumbani ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaona hata walimu wetu watafanya kazi kwa morali, utapunguza utoro kwenye vipindi, walimu watahudhuria kwa wingi kwa weledi mkubwa. Lakini tunazidi kujifunza kwamba kumbe kufanya hivi inaongeza pia nguvu ya utendaji ndani ya serikali na uaminifu, kwamba inaonekana serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiahidi inatenda. Kama Watanzania watakumbuka serikali ya awamu ya 5 ambapo Rais Samia alikuwa msaidizi, Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kwamba ifikapo awamu nyingine wataongeza mshahara. Sasa hivi kipindi kile walisema wanajenga nchi. Kwa hiyo unaona na sasa hivi msaidizi wake ambaye sasa hivi ni rais amefanya hivyo. Kwa hiyo unaona Watanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuupiga mwingi. Na sisi kama vijana wasomi na wakiongozwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunasema Rais Samia aongezewe ulinzi. Kwa kweli alilofanya hili ni kubwa kuliko. Na tunasema kwa pamoja sasa hivi yeyote atakayejaribu kumgusa Rais Samia kwa mabaya na kwa kumponda kwamba anachokifanya ni kibaya, sisi kama vijana tutashuka naye jumla jumla, hatutakuwa na mchezo katika hili, kwa sababu kazi yake kubwa inaonekana na watu wanaiona, sio hapa tu, hata kimataifa inaonekana. Haijawahi kutokea katika miaka 6. Sasa yeye kwa nini amefanya? Kwa sababu ana mapenzi ya dhati na Watanzania, kwa sababu anawapenda Watanzania, na kila siku amekuwa akihubiri kwamba hata watendaji wake wa chini tuwasaidie Watanzania, na yeye ameendelea kuyatimiza hayo kwa vitendo. Sasa sisi tunasema tunamuunga mkono kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nikiendelea, ameendelea kupiga mwingi sehemu nyingine. Tunaona katika swala mafuta ambalo limeleta mzozo mkubwa sana. Sasa Rais Samia kwa mapenzi ya dhati kwa Watanzania, bila kuwa na huba wala shere, ametoa pesa bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei ya mafuta. Hili linaashiria kwamba bei ya mafuta ilivyoongezeka kutokana na vita ya Ukraine na Russia, iliongeza bei za nauli, iliongeza bei ya bidhaa, lakini rais kwa mapenzi makubwa kwa Watanzania ametoa hizo pesa na hiyo itaenda kupunguza bei za bidhaa, ambapo Watanzania sasa tutarudi kwenye maisha yetu tuliyokuwa nayo mwanzo, lakini tutapunguza bei ya nauli. Kwa hiyo unaona jinsi gani anaendelea kufungua fursa kwa Watanzania pale ambapo anaona hapako sawa, yeye anaendelea kufungua njia na kutafuta mbadala, tofauti na watu wengine wanavyosema Rais Samia labda anawatakia mabaya wa Tanzania. Ndivyo sivyo, lakini kumbe Waswahili wanasema ukiona maji yametulia ujue yana kina kirefu. Kwa hiyo Rais Samia alikuwa ametulia kwa muda mrefu, kumbe alikuwa anawatafutia njia mbadala wa Tanzania. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania waendelee kumuunga mkono Rais Samia, na sisi kama wasomi tunaendelea kumuunga mkono kwa sababu swala hili lipo kisomi zaidi, na sisi tunamwahidi tutaungana kama wasomi wakiongozwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda kumsemea Rais Samia mema, watu waelewe dhamira yake njema juu ya mambo haya. Lakini sambamba na hilo, tumeona Rais Samia ameendelea kuitangaza nchi yetu kimataifa. Tumeona amerekodi filamu ya Royal Tour. Toka nchi hii imepata uhuru haijawahi kutokea filamu ikarekodiwa Ulaya na kuzinduliwa Marekani, haijawahi kutokea.
Kwa hiyo unaona jinsi gani anaitangaza nchi yetu, imetangaza vivutio vingi vya vilivyoko Tanzania na watu wanaendelea kuijua Tanzania. Hii ina faida, inaenda kuongeza mfumuko wa watalii kuja Tanzania kutokana na kurekodi filamu hii. Lakini unaona watalii wakija, nini kinafuata? Watalii wakija kwa wingi watalipa pesa, tutaongeza pato la ndani la taifa. Lakini pia tunaona tutaongeza muongezeko wa fedha za kigeni. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo watu wanaweza kusema Royal Tour wanalaumu kwamba haina faida, lakini sisi kama wasomi tunasema ina faida, na tunawaambia umma wa Tanzania kwamba filamu hii inaenda kuongeza fedha kubwa kwa pato la Tanzania. Na ndio maana ukiangalia katika sekta ambazo zinachangia pato la taifa kukua, ni moja ya sekta mojawapo ni sekta ya utalii. Sasa sekta ya utalii tunaifanyaje ili iweze kufahamika kimataifa? Naifanya Rais Samia amekwenda kurekodi filamu hii ambayo imetangaza vivutio mbalimbali, ambayo itaenda kuonyeshwa katika runinga na TV kubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo unaona jinsi gani anavyowatakia mema wa Tanzania. Lakini filamu hii imeonyesha vivutio vingi ambavyo hata sisi wenyewe wa Tanzania pengine kwa namna moja au nyingine tulikuwa hatuvifahamu. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania na wasomi wenzangu, tuendelee kufuatilia movie hii au filamu hii ambayo ilikuwa Rais Samia kwa mapenzi yake amekwisha kuiruhusu ionyeshwe kwenye televisheni zote, ili tuendelee kujifunza na tuendelee tutakavyoviona vivutio vinavyotangazwa kwenye Royal Tour, basi na sisi twende tukavitembelee, tukuze utalii wa ndani katika kuhakikisha tunamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. La mwisho, japo si kwa umuhimu, sisi kama wasomi tumeadhimia kwa sauti moja na kwa kauli moja kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa anayoyafanya katika sekta ya elimu na sekta nyinginezo, ambapo katika sekta ya elimu tunaona ameongeza mishahara, lakini ameendelea kuajiri wafanyakazi, ameendelea kuajiri walimu, ameendelea kuajiri kada mbalimbali za afya na nyinginezo. Kwa hiyo kama wasomi sisi tunasema tunaenda na mama mpaka 2030.
Gilly Bonny Online TV.